So haita happen tena. So kwa nini ili happen? Kama haita happen tena, mbona ukufanya ikose ku happen? Sina kuongelesha.
Babe, I'm sorry.
Sorry for what? Unafanya vitu ukijua.
Haikuwa my intention. Ili happen to.
Aha, put a post papo hapo. We are back with the greatest news that you don't want to miss this time. Imagine you can buy yourself airtime through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa paybill number, andika 263263 and kwa account number andika nambari yako ama nambari ya beshte yako. And the best part of it guys is that it cut across all networks, ikuwe Telkom, ikuwe Airtel, ikuwe Safaricom. And isitoshe, hata kama una kakiru unaweza fulizi hiyo kitu mazee, nyonga hiyo kitu man. Unajua
Hai.
ni wewe, ni wewe.
Hai.
Hatujua. Ebu kiasi tu nikuulize swali moja tu ya kiasi tu hapa kando tu, dakika moja. One minute. Tunajuana kweli ama ukumbuke last week bro,
Wapi?
ni mlini fulani hivi mrefu ameunga hivi, ilikuwa wewe. Nimekumbuka aje hii na hii kofia, unajua hii kofia ndio imefanya nikujue na ulikumbuka vizuri
So muda unamaanisha mimi ndio niko na hizi vitu peke yangu. Vitu kama hizi.
bro, na mlini
Nini inaendelea?
zi, lakini wewe mazi, lakini
Hapana.
tunajuana watu.
What's going on?
Kuna siku alini slap kufanya kitu fit.
Labda amekufananisha leo.
Okay, mi sina shida, sidai vita, lakini unaangalia tu injuries nilipatiwa huku kwa mkono
Wow.
Eh? Babe, uko sure anaweza fanya kitu kama
na walini accuse. Unajua mlini accuse na niliwaambia hiyo kitu, mkasema oh, sijui nini, mkufanya kwa si kofia nimekumbuka na buti.
Siku gani? Hata hajakuwa around. For quite a while now.
Last week hakuwa around.
Ako ameenda ushago.
Last week Friday. Mtetea mami, mnaogopa. Okay, si ati nimpeleka kwa polisi
hiyo?
Si bora shangaa like siku
na as a man tu najaribu kumwambia si nzuri. Unaona vile nili to be today.
So you can't just approach a random person.
Si random.
Juu
Lakini mkubwa mind.
labda nimekufananisha juu hiyo venye amesema sijakuwa area.
Jisielewi.
Labda uligongwa na mtu mwingine. Hebu jaribu kufikiria.
Usiku.
Haikuwa ilikuwa kitu saa 12 jioni. Hiyo si usiku.
Wapi?
Unacheki side ingine. Lakini ni sawa, najua huwezi sema ukweli.
Hapana babe.
But kitu ulifanya si fit. It's not a good thing.
Haizifanya kitu kama hiyo, namjua vizuri.
Si wewe ndio ulinipick up.
Sina kwambia, unaona hapa niko na dislocation. It's not a good thing bro. Unajua unaweza pata next time slap mtu serious, mtu akuje tu hata na mawe aanze kukugonga pale. It's not a good thing.
Labda nifananishe.
But ni sawa tu. Kama si wewe, ni sawa tu.
Hmm? Labda.
But najua kwa roho unajua. Last week hakuwa ya ukweli mami.
Ya kukua alikuwa ametravel.
Usiseme kitu yenye hata tukiita polisi, uko sure unaweza sema kuwa.
Niko sure.
Are you sure tukiita polisi sahi hakuwa?
I'm sure somebody.
Because unajua niko na OB. Na niliandika assault. Na simu yangu pia ilienda.
Babe, hujakuwa kutufananisha.
Bro, simu yangu ilienda hapo ndinaniuma by the way. Basi simu iko wapi?
Hebu jaribu kuongea naye. Juu mimi nikiongea naye zaidi ya hii nasikia ni kama nakasirika. Kwanza
Si ka najua hakuna haja ukasirike na
huo uko sure kweli ni mimi ama umenifananisha?
si kwani sura hii kofia na boots ni nani?
So buda, unamaanisha mimi ndo niko na hii kofia kama hii na hizi boots peke yangu? Juu mimi hiyo time nimekuwa home.
Exact.
Venye anakuambia yeye ndiye amenipick down. So ukiniambia labda umenifananisha na mtu mwingine.
Unajua inaniumanga sana kama mtu anadanganya badala ya accept. Uko sure alikuwa home? Ama alikwambia naenda uli confirm?
Niliconfirm, then nilimpeleka hadi stage. Akachukua gari. So si leo inafanyika hapa.
Na acha hata hiyo. Amekuwa akiongea na madhe nyumbani.
Niulize Saimo sahi.
Hebu mpigie.
Na ikiwa ni yeye.
Labda utakuwa umefananisha.
Simon.
Simon, kwani okay.
Ah, shika simu Simon ni aje? Eh, ni. Si unakumbuka tu ile story ni kwa jamaa wa kofia na boot. Eh, last week. Hawa watu walinipiga, si nimepata yule jamaa. Ni yeye. Niko hii area, unaona hii gated community kwa hiyo corridor hapo hivyo. Eh, kabla ufike Ntumoto. Uko wapi? Hebu sikia hata hii sauti, hebu bonga naye usikie. Lakini ni prank, unaona kama
Ni mjinga sana.
unasemaje lakini?
Ni mjinga sana.
Eh, kwani ulikuwa una test? Kuna mtu ulipiga last week ndiaje mami, lakini wewe tu
Seriously.
Proper.
kamera hatuna noma, ni ka prank tu polite.
Oh.
Eh,
Hakuna mtu alipigwa mahali.
ni sawa.
Nilikuwa naona ushaanza kutense bana, ulishaanza kwani rada ni gani? Kuna mtu ulipiga last week.
Ah.
Ambieni hata watu wa subscribers wa show love tu, wa show upendo tu.
Thank you bro.
Eh. Kuna mtu ulipiga last week.
Ah.
Mbona ulikuwa una tense kama alikuwa ameenda ushago? Ama pia ulikuwa una cover up tu?
Ah, nilikuwa nashangaa like what's happening?
Ulikuwa unafanya cover up, si ndio?
Tulifanya cover up.
Ah, niko alienda ushago ya ukweli.
Yeah, alienda kushangaa.
Ushago.
Nimekuwa nyumbani for long. So umenishtua sana. Lakini fiti bro.
Mmesikia Comrades Flavour pahali?
Oh yeah.
Yeah.
Hata nyinyi mmeisikia? Ambie, kwani kama mmeisikia ni aje hamjaona hii sura hata nikiwadanganya?
By that, ni venye
Comrade Flavour.
subscribe.
Mbona kama mmesubscribe mbona hamja notice hii sura hii time nimewashtua shtua? Anyway, mmesubscribe?
That is true. Yeah. Hapana.
Leo
Actually
You may just hear voices.
tunatafuta, uko na smartphone, leo tunatafuta subscribers by force hapa kwa barabara.
Oh.
We are forcing people wa subscribe, hatuwezi acha watu.
Ati una post?
Leo hawa Wakenya ukiwaambia wa subscribe wanakataa.
Inafaa ikiwa on will. Inafaa unaangalia ikikubamba alafu una subscribe mwenyewe.
tutafanya hivyo bro.
Hii itawabamba juu already nishawadanganya, msha tense na hii video lazima ni upload kwanza kesho asubuhi.
Oh.
Na bro, mnaweza huwa mtu bana.
Unakuwa sensitive.
Eh?
Mm.
Mnaweza.
Chani tu subscribe hata na simu yangu. Ai, aje mja subscribe. Tunataka kufika 1 million subscribers bana. Uni mkubwa alikuwa sha tense bana, sijui alipiga nani.
Oi.
Mnakaa kupiga mtu.
Ai.
Unakuanga very soft. Nashangaa.
Hai.
How could that be possible?
Kia yule mama anadanganya, tunakuanga very soft.
Si anajua amekaa na mimi hizo muda zote. Eh? So
Oh, ni verified ama ka side chick tu.
Verified. Verified.
Lazima niweke hadi password tu subscribe. Tusipo subscribe hiki tusimame hapa mkubwa, cha tusimame na hii side dakika moja.
That's okay.
Usiseme huyu jamaa anaenda na simu yangu.
Tuko.
Sitaki sasa hiyo jokes nilikuwa na crack mnipige ya ukweli, unajua? Subscribed, santi. Hadi bell tuna turn on. Mkubwa sahi mapema ndo best. Subscribed.
Sawa.
Shika kubwa yako.
Yeah.
Yangu sahii data imeenda chini kidogo, lakini acha niweke.
Ah, nawasha wifi usi. Uko na mimi hapa, uko safe, uko safe sana.
Sasa Comrades Flavour.
Comrades Flavour.
I see.
Aya, kujeni na hapa basi. Tusimame na hapa, sitaki vumbi. Unajua nyinyi ni guest yangu leo. Na hii kisu tunasemangi ikiwafikia hamna otherwise. Hebu umesema ni mama ama ni Mnadanganyana tu ya ukweli.
Ni mama. Mm? Ni mama mama, si
Simameni ya hii side.
Oh.
Ati ni mama mzazi ama mama?
mama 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 mama. Eh? Ila na represent mama.
Oh.
Yeah, of course.
Mama mzazi unajua sasa akiwa kando sasa unakaa na huyo.
Ana kustressing.
Ah.
Simama katikati ndio tuone kama una stress mama.
Mm.
Ni stress aje, hizo ni stress.
Ukiona hivi ananipea stress kweli?
Umekaa for how long say?
Ah, babe.
It's been like from 2020, 2021.
Kameenda.
2021?
Kwani umesahau?
Yeah, around August 2020, 2021.
Si kiwa August. Hiyo ni 2 years.
Yeah, it's like 2 years now.
Hapana. Nilikuwa nimeacha za kudate. Ile mwaka moja ukinisumbua.
Kwani mko married officer?
Since we made it official.
Ah, kumbuka ile ya kunisumbua one year.
Ni mkubwa mbona nikifika hapa kwako na haitaki hata kunifikia.
Seriously.
Kwa nini nishaeka hapa?
Ina na hang kidogo.
Acha tutaangalia, nitarudi hapo kwanza.
Man, it's try. Okay, that's alright.
Anyway, saizi kazi yetu tuko mission kufikisha 1 million subscribers.
Okay.
Wow.
So tutatembea vijijini, mijijini, and everyone watching this for the very first time, ensure umesubscribe. Tumelegea sana hapa at 350K subscribers as we continue sensitizing society. Umesema mmekaa toka 2021?
Yeah.
Tumeka.
One family. Can you describe that love? Is it genuine ama fake?
Iko sawa.
In your own perspective.
Kwangu iko sawa.
Kwako?
It's genuine.
Saizi ukiona hii kamera you are allowed to open up. Kama mtu ni msumbufu nakubali. What do you love about her?
Huyo kwanza, babe. Nikianza kueleza tutamaliza leo kweli?
Tumaliza. Brief. Briefly.
Huyo najua in my heart ame replace madhe. Yani nikiwa na yeye roho imetulia, hata mahali tumeanzia nikianza kukumbuka leo
Yeah.
Kumbuka bana, kumbuka.
tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
So far tumetoka mbali.
It's been a long journey.
Those 2 years zimekuwa hard, na ukiongeza ile one year ya kunisumbua nikimkimbiza mpaka kuja kae kwa nyumba, zimekuwa hard. Life ilikuwa hard hapo nyuma, lakini na hii urembo yote alinivumilia. Unaona, huwezi mtunza bila hela, lakini mimi kwangu hakukuwa na pesa, lakini alikubali kukaa.
Asante.
Hata ile naogopa kusema juu mahali
It's okay.
tulikuwa ni kama kulala kwa sakafu, yani ka mattress.
Imagine.
Babe,
Mattress uliiba kampo.
Liba Patrice Campo.
hebu imagine kuitoa hiyo mattress ilikuwa kazi, lakini ilibidi tukakunje vizuri, nikaweka kwa box, nikamanage kutoka nayo.
Imagine, it's not anything.
So hata keja yenyewe kupanga ilikuwa hard juu by that time ilikuwa nakaa na bro, but venye niliamua kukaa na yeye, so nikaamua nijikalishe. Job yenyewe haikuwa by that time, hakukuwa na job, so life ilikuwa very chini, ilikuwa chini sana juu hata mshahara yenyewe,
Yeah, but we stick together despite the hardship.
mshahara haikuwa na hata kuwa
Hiyo mlikuwa mnaishi pamoja?
Yeah.
Kikaa tu hivyo.
Yeah.
by that 2 years.
Mbona ulikuwa unakubali kuteseka na uko na kweli?
For love, for love. At least nilikuwa na kasalon pale, nilikuwa na kasalon kushukana shukana. Yeah. At least kumsupport pia.
What did you love about him yenye mngevumiliana hivyo?
He's very genuine. So is honest, truthful, alafu pia the support. Though hakuwa na much, but the little he had alikuwa na share na sisi, mi na mtoto. A 3 month old baby.
Mko na mtoto?
Yeah.
Saizi?
Yeah.
Yeah.
Mlipata kimakosa ama mlipata?
Ah, huyo mtoto kwanza alikuja na blessings.
A blessing.
Alikuja na blessings juu huyo mtoto alipatikana on the hard time, but kitambo azaliwe job ilijipa. Job ilijipa juu hapo nyuma hata kukuwa na mshahara, chakula yenyewe ilikuwa shida shida, labda tukule kwa kibanda.
Yeah.
Sometimes naweza enda kwa kibanda, hata hiyo nyumba yenyewe. He,
It was hard.
hizo cups zenyewe babe, unazikumbuka mahali zimetoka?
Yeah, nakumbuka. We stuck together despite all that.
Acha nikuulize. Now, you being together saizi 2 years tuseme. What do you think keeps your love together? The genuine thing. What keeps you together?
Oh, I will say the way he treats me, the respect. Yeah, ananisikiza sana. Like to him, like mi ni priority kwake. Yeah, I could say ni hivyo tu. Ananipenda sana. I feel so loved.
Yeah, that's what I will say.
What keeps you close to her, son?
Kwanza ni mtu understanding. Ni mtu ukimwambia kitu anaelewa. Kando na hiyo nikikosa bado ana accept tu kesho tutapata. So kwake kukosa si shida.
Yeah.
Ombi lako na yeye ni gani?
Yeah, na pia ni hard worker.
Ombi langu na yeye ni tufanye kazi, tupate kulea watoto wetu vizuri, wale wenye tutajaliwa na Mungu, na tupate kwenda far.
Na vile nyinyi wapole huwa mnapigana?
Why would you fight?
Eh? Lakini mko very calm.
Hatuwezi fanya hivyo.
Mko calm and composed. Hampiganangi.
Mtasimamisha. We don't fight.
Vita. Vita ni ngumu.
Vita haifai, vita ni
Hujaipata
Eh?
mbaya.
tuseme kama huyu.
Eh?
Hujaipata siku labda amecheza cheza hivi vibaya ukajam?
Hapana. Ile vita
Unapigana tu ni ya kitanda.
ni
Chani bijaji.
We wouldn't fight.
hiyo tu.
Na vile mnaona hii Comrades Flavour.
Yeah, we respect each other.
'Cause watu wengine wanaonanga wanasema hii pesa huwa unapeana ya ukweli ama ni ya uongo. Hawa watu unaangalianga simu ya ukweli ama ni ya uongo. Nikuulize mami, kama saizi ningeamua nione simu yako, unaweza kubali
Kuona simu yangu? Why would you do that?
kuona messages kama hizo zingine?
Mbona that's my phone. Hapana, siwezi kubali.
Mbona?
It's mine.
Na wewe unaweza kubali simu yako ionekane kama mtu alikuwa aangalie messages?
Oh, yangu iko sawa.
Iko sawa, but it's a stranger. Mbona ukubali?
Sasa saizi mimi ni stranger na ulikuwa unanijua.
Si
Sasa why is it nimesubscribe kwa simu yako, mimi si stranger?
Nikupe simu yangu alafu why?
Nimefika place nimekuuliza, do you know
That's interesting. Angalia
Lakini
Comrades Flavour, mimi si stranger.
message zangu.
Umeona hizo content zingine watu wameangaliwa simu. Sasa saizi ikifika ya simu,
Zii, unataka kutukosanisha. Kutukosanisha like
Mbona niwakosanishe kama hamna kitu ya kufichana?
Kwani babe, si tunampea tu aangalie.
tumekuwa too peaceful all this while.
Mbona mkosane? Hey.
Kwani babe, si tunampea tu
If you are open.
Hizi nini zinakuanga?
aangalie.
I know.
No, haezi epa.
Tuongee ukweli, kama do you have something to hide?
Hapa kuna watu wanapita, haezi epa. So
Huwezi kosanishwa kama una kitu ya kuhide. Huwezi niambia tuangalie simu yako tupate hakuna love message alafu mkosane.
I mean, it doesn't matter.
Mtakosana?
Mi tu singependa.
Why? Is there someone anapima mwenzake?
I don't think so.
I don't know.
Mimi yangu naweza peana. Babe, kwa nini utapeana yako?
Mbona ukatae kupeana?
Kwani kuna kitu na hide?
Hakuna kitu na hide lakini sitaki.
Why?
Si tumpe tu aangalie.
I can't give you my phone to go through my stuff.
Mpatie basi ya go through.
Okay, then.
Nimuonyeshe, aangalie tu ni wewe ndio. Na wewe pia yako. Siwezi kimbia kwanza, shikeni hii mic. Hii ni 150K. Mbona nikimbie na simu ni?
Oh, well, here.
Okay.
Nipatie yako pia mkuu. And why are you so much nini when it comes to phone, man?
Unajua simu
Yeye ndio umemsave Heartfelt. Ama ni nani?
Yeah.
Jeremy ni nani?
My neighbor.
Unajua Jeremy mkubwa? Mbona mjui?
Tunakaa na Jeremy.
Mm.
Yeah. Unajua mimi hutoka masaa mingi, so siwezi jua wale tunakaa nao wote.
Moses and the burning bush. Unajua Moses, bro?
Labda huyo wa Biblia. Babe, uko na Moses?
Oh, I have friends. I have friends.
Oh.
Brighton.
Huyo naye ni kuzo. Kuzo yake. Anakujanga kututembelea mara moja.
Okay, are you done now?
Hata sijaanza kuangalia messages. You are even making me sasa nini?
Surely. Nilikwambia haikuwa good idea.
Kusimama kwa barabara.
Hapana, si kurushwa tuko simu. Mbona kuangalia messages?
Ni nani uliita falai?
I'm very polite with my words. How can I say that?
Hakuna kitu kama aibu kwenda huko falai.
No.
Kwani ni wrong message?
Probably.
Si umereply? Ni nani umeambia honestly it was not worth?
Sasa kumwangalia, you know. Kumbe ndo maana uko insecure na simu.
What was that not worth?
I don't understand.
Hujui plali umetumia kitu ya crazy na kila kitu hujatumia hapa.
Just simu yangu.
Honestly, it was not worth. I wanted something rough and crazy.
Please bring my phone.
I don't come easily with soft sex. Ama ni yako, but forget next time thing boo is back.
Hebu leta.
Ati ouch. Hiyo inauma. Akasema utazoea. I'm someone's wife.
Okay, that's enough.
Hebu leta.
I just came for fun. I sympathize with your guy. Ati bu kwenda huko falia ama hii nini?
Babe. Ah, hii ni kali.
Ambia
Hiyo ni kali.
hii. Hiyo ni one.
Babe, that's not what you think.
Leta hata niendelee kutafuta zingine.
Endelea kutafuta bora. Why you look at that?
Ni wale ulikuwa unaogopa kupatia na simu.
Babe.
Hizi ni vitu za kitambo. Hakuna kitu kama ili happen when you're away.
Ita.
What is that?
Babe, I'm sorry.
Hmm? What is it?
I'm so sorry.
Ni nini hizi? Hmm?
Wewe we are crazy na rough.
I can't believe it. Hebu leta simu yako. Nione kwanza.
No, please don't.
Leta hiyo simu. Sina kuongelesha. Hebu leta simu yako. Yaani umechange mpaka password yako. Hebu weka haraka.
Si nikiangalia namba 3 hata faint.
Bro, I can't believe this. I can't believe this.
Huu ni nani tumcall?
Honestly, venye nimemjua.
Hmm?
What is it? Ni nini hizi? Hmm? So ni nini hizi?
But please, I'm sorry.
Hmm?
I'm sorry.
For how long imekuwa ikihappen?
I was caught up in the moment. I don't know what was I doing.
Hmm?
I was
For how long?
Babe, please.
Nikiwa wapi? Bro, surely, uko sure hizi? Sorry for what? Unaweza fanya kitu kama hii? So, are you guilty? Ni zako ama?
Yeah. Ni zangu. I'm so sorry, babe.
Shika simu yako.
Babe, please, I'm sorry. Please don't overreact.
Still can't believe it. Yaani kazi zote tunafanya.
It just happened.
Bro, are you sure hizi messages za wife wangu ama?
Babe, please, I'm sorry. Don't leave me.
Ama niendelee kuangalia.
Hebu continue. Maybe labda kuna zingine zenye ameficha.
Kuna zingine umeficha.
Hakuna.
Babe, nini una hide?
I'm hiding nothing.
Bro, hakuna kitu yenye huyu dada anakosa. So it's okay.
Babe.
So unataka kuniambia nini kando na hizi?
I'm so sorry, babe.
Ni nini unataka kunionyesha kando na hizi? Hmm?
There's nothing else. There's Just happened at the moment. I was caught up in the moment.
Hard work yote juu ya hii. Nini ulipewa? Sinakuuliza ni nini hiyo ulikosa kwako kufanya vitu kama hizi?
We can't talk about that in public.
So sahii tumekuwa public. Tumekuwa public. So hebu niambie kando na hizo kuna nini tena?
Hakuna kitu ingine, babe.
Hapo mimi sisemi kitu.
So imekuwa ikihappen nikienda job ama?
It was just a one-time thing.
Bro, I've been working so hard. So haita happen tena. So kwa nini ili happen? Kama haita happen tena, mbona ukufanya ikose ku happen? Sina kuongelesha.
Babe, I'm sorry.
Sorry for what? Unafanya vitu ukijua.
Haikuwa my intention. Ili happen to. See what you've caused.
Unajua nimekuficha, kuna zingine nimeona hapo nimenyamaza tu. Bwana, unataka nichukue simu nizisome tu saizi? Endeni tu out, mlikuwa mnaenda out. Niongee hiyo kitu bana. Niongee hiyo kitu.